Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo aliweza kunifikisha leo siku ya Ijumaa. Toka Jumatatu tulikuwa tuko pamoja mpaka leo hii siku ya Ijumaa. Wenyewe wanasema Good Friday. Ni siku ambayo ni tulivu, ni siku ambayo ni safi sana katika siku zote za wiki. Ijumaa hata wale wazee wa bata nakwambia ndipo bata linapoanza. Lakini mimi sitaki kwenye masuala ya bata, nataka tuongelee masuala ya dondoo, maana michezo ndo huwa inatukutanisha baina yangu mimi bin_yusuf23 pamoja na wewe. Usisahau kusubscribe, maana hilo ndo jambo la msingi. Alama yako nyekundu hapo unayoiona ukiibonyeza plus na kengele ukaibonyeza, basi utakuwa unapata notification ya masuala yote ya kimichezo na kiburudani ambayo yanapanda kupitia YouTube channel yetu ya Lokoma TV. Tukitoka huko direct let's go. Asa kulikuwa kuna maswala kadhaa ambayo swala la kwanza ni klabu ya Singida Black Stars ina mpango wa kuipeleka au kuishtaki klabu ya Gor Mahia kwenye shirikisho la soka duniani FIFA baada ya dili la nyota wake Ronnie Onyango kushindikana. Singida Black Stars waliweza kutoa kiasi cha milioni 101 kitu kama hivi, dola 40,000 za dola za Kimarekani 40,000 waliweza kutoa kwa ajili ya kukamilisha dili la Ronnie Onyango, lakini badala yake pesa waliolipa dili likafa. Kwa hiyo hawakuweza kufanikiwa kumpata mchezaji huyo licha ya kutoa kiasi chote hicho ili waweze kufanikisha dili hilo, ambaye kijana huyo anacheza kama ukuta au anacheza kama beki pale nyuma. Na Singida Black Stars baada ya kuona dili limekufa na walishatoa pesa, sasa wameamua kuja juu na kutuma barua kwaenda kwa Gor Mahia warudishe pesa zao kwa sababu dili limekufa, wameliua. Sasa inabidi warudishe kiasi chao cha fedha walichoweza kukitoa ili wafanyie mambo mengine, aidha wakiweke kwa ajili ya dirisha kubwa kusajili mchezaji mwingine au la. Sasa inaonekana kama vile kuna sintofahamu mpaka Singida Black Stars katika barua yake ameandika kwamba wanatoa siku 14 tu Gor Mahia awe tayari asharudisha hiyo pesa. Mtihani unakuja endapo Gor Mahia pesa ile alishaitumia kwenda kusajilia wachezaji wengine au kwenda kulipa baadhi ya vitu. Sasa hapo ndo mtihani unapokuja. Lakini tukitoka kwenye habari hiyo, semaji la Tabora United nakwambia kwamba nchi yetu ni huru na Ahmed Ally pamoja na Ally Kamwe wote ni watani wake. Sasa alisema hivi, na nukuu maneno yake: mimi nina utani na wasemaji wote timu za ligi kuu, na utakutana na Tabora United na ina uwezo wa kuwatania na kuwasimanga niwezavyo. Utani sijaanzisha mimi, alianzisha baba wa taifa. Kama kuna ambaye hataki kutaniwa ahame ligi. Kumbuka kwamba Christina kuna interview fulani alishawahi kufanya. Sasa kulikuwa kuna utani akaongea, sijajua ilikuwaje, lakini Ally Kamwe akaichukulia ile serious sana. Baada ya kuichukulia serious ikaleta sintofahamu mbili tatu, lakini watani hawa, watani wa jadi. Kumbuka Ally Kamwe yeye Ahmed Ally yeye anakuambia swaiba wake ni Ally Kamwe. Wao ni maswahiba. Lakini pia Ahmed Ally alifanyiwa na baadhi ya mahojiano, akauliza kwamba yeye Christina msemaji wa Tabora yuko wapi? Mwandishi akamjibu kwamba yupo Dar es Salaam. Sasa akacheka kidogo. Baada ya kuulizwa unacheka nini, akasema kwamba inakuwaje msemaji wa Tabora United yuko Dar es Salaam afu timu ipo Tabora, hayupo katika eneo la kazi. Kwa hiyo sijajua ilikuwa ni interview ya lini, lakini katika pita pita zangu za mitandaoni nilikutana nayo hiyo. Kwa hiyo matani katika hawa watani wa jadi, lakini pia hata Masanza, lakini pia hata King Mbuzi pale. Kwa hiyo utani upo katika hao wasemaji, na ndivyo wanavyoweza kuchagiza au ndivyo wanavyoweza kufanya ligi yetu kuwa nzuri, kwa sababu wao ndio wanaofanya mashabiki waende uwanjani.
kutokana na motivation zao ndizo zinazowavutia mashabiki walio wengi kwenda uwanjani. Lakini pia tukitoka huko, timu ya Singida Black Stars wamevunja kambi yao ya Arusha baada ya kukamilisha maandalizi ya mechi zijazo kwa wiki tatu. Siku ya jana Januari 30 walianza safari ya kurejea Singida tayari kwa mechi ijayo ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Kagera Februari 7 ndani ya CCM Liti. Singida wako very strong na wameamua kuwa strong tayari, washavunja kambi, wameamua kurudi nyumbani sasa. Tukitoka huko, Hans Raphael aliweza kuposti moja kati ya posti ilimhusu Kapombe na aliandika hivi: Kapombe anawaangalia tu, ni The Watcher. Into bracket kaandika The Watcher. Akashuka, nimekumbuka mwaka 2001 mtayarishaji mkubwa wa mziki kutoka Marekani, lakini pia mwimbaji wa mziki wa kufofafoka hip hop, akimaanisha kufokafoka hip hop, Dr. Dre aliachia albamu yake ya pili baada ya ile ya mwanzo. Okay. Kwenye hiyo albamu ya pili ambayo aliachia Februari 27 mwaka 2001, kuna ngoma moja inaitwa The Watcher. Humu ndani Dr. alichana sana, ni wakati ambao alitoka kupata ajali mbaya ya gari na kupelekea taya zake kupata shida, lakini alijikaza hivyo hivyo kufanya hiyo kazi na mwisho wa siku ilienda sokoni na kuuza sana kopi nyingi. Lakini pia akaendelea kwa kusema Dr. Dre kwenye The Watcher alikuwa anachana watu kuwa yeye ni mtazamaji tu, wanakuja maproducer wapya mnawasifia na kusema ni wakali kuliko yeye, ila yeye anaangalia tu. Vitu vimebadilika, sio kama zamani, watu wanajua kutengeneza hits kuliko yeye, ila bado yeye ni mtazamaji tu. Lakini akaendelea kwa kusema, basi wakati nasikiliza hiyo ngoma nikamkumbuka Shomari Kapombe, moja kati ya walinzi bora wa pembeni. Akaamua ku collaborate kati ya ile ngoma na Kapombe. Walinzi bora wa pembeni kwa muda wote hapa Tanzania, huyu Kapombe ni kama Dr. Dre, yeye ni mtazamaji tu. Wanakuja walinzi wengine wa pembeni, mnamfananisha nao, ila bado yeye yupo na anawaangalia tu. Kuna kipindi mjadala unakuwa ni amechoka, ametumika muda mrefu, ila bado Kapombe ni the watcher na anaendelea kukiwasha. Kapombe hajawahi kutoka mchezoni kwa sababu ya maneno ya watu, ingawa anasikia, ila bado ni the watcher, anatizama tu. Wanakuja walinzi kutoka nje huko wanalinganishwa na Kapombe, ila wageni wanashuka viwango na kuondoka, ila bado Kapombe ni mtazamaji tu kama Dr. Dre. Kupitia hii ngoma ya Dr. Dre ambayo humo ndani kapewa shavu mpaka Eminem, bado wanatukumbusha kuhusu ubora na daraja la mtu. Kapombe atabaki kuwa Kapombe na anastahili kupewa heshima kwa kuweza kudumu kwenye steji kwa muda mrefu bila kuchoka, ila bado anaendelea kuwa the watcher. Ukimsifia Kapombe lazima umsifie na Zimbwe. Wote ni moja kati ya watu ambao wanaendelea kuwa kwenye performance ya hali ya juu. Hayo yalikuwa ni maneno ya Hans Raphael akisema kwamba The Watcher, Kapombe akimpa jina jipya kwamba ni The Watcher, yeye anatizama tu. Ukimsema vibaya yeye anaendelea kukutizama tu, lakini kesho anakuja kukupa kile kitu ambacho hukutarajia kumsema vibaya. Lakini tukitoka huko tukienda zetu pale Ulaya, sasa inaonekana kwamba moja kati ya GOAT, maana GOAT ni wawili tu duniani, Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi. Yeah. Sasa CR7 ndo tunamuongelea hapa GOAT. Baada ya kufunga bao la kwanza katika mchezo wa Al Raed vs Al Nassr, Cristiano Ronaldo sasa amefunga mabao 921 jana hiyo katika maisha yake ya soka. Ikumbuke kwamba Cristiano Ronaldo alisema kwamba nitapambana juu chini niweze kuweka rekodi ya magoli 1000 ambayo hamna mtu yeyote katika maisha amewahi kufika magoli hayo, na mpaka sasa ana magoli 920 Na jana katika game zake 2 mpaka 3 za mwisho ameweka magoli. That's why na kufikia 921. Amebakia magoli 79 tu. Je, unadhani Cristiano Ronaldo anaweza kufanikisha? Kwa upande wangu mimi, kutokana na high performance na watu waliokuwepo pale Al Nassr, ikiwepo Sadio Mane, na hakika anaweza akafikisha, anaweza akastaafu akiwa na magoli zaidi ya 1000. Sio 1000 tu, anaweza akastaafu akiwa na magoli zaidi ya 1000. Tukitoka huko, Borussia Dortmund imemtangaza Niko Kovac mwenye umri wa miaka 53 kuwa kocha mkuu wa timu hiyo kwa mkataba wa mwaka mmoja na nusu hadi 30 June 2026. Niko Kovac atasaidiwa kazi na makocha wasaidizi Robert Kovac na Felipe Tapalovic. Yeah. Lakini pia tukienda kwa mchezaji wa klabu ya Barcelona na taifa la Uhispania Pedri ametia saini ya mkataba mpya kwa lengo la kuendelea kutumikia klabu hiyo hadi Juni 2030. Barcelona mpaka hivi sasa wamefanikiwa kuwaongezea mikataba wachezaji wake mbalimbali akiwemo na Araujo pamoja na Martin, na hivi sasa anayefuata ni Pablo Gavi. Okay. Tukitoka huko tukienda kwa Federico Chiesa, hana mpango wa kuondoka katika klabu ya Liverpool kwani ana furaha kuwa sehemu ya klabu kubwa duniani. Alisema Federico Chiesa, na nukuu maneno yake, nataka kuichezea Liverpool, nataka kuwa hapa, nataka kufanya kila niwezalo kwa ajili ya klabu hii. Kumbuke Federico Chiesa ni moja kati ya wachezaji ambao wenye performance kubwa sana, lakini kitu kinachomkosesha raha au kinachomfanya asionekane au kisionekane kile kipaji chake ni injury za mara kwa mara. Federico Chiesa hana tofauti na Neymar. Neymar naye amekuwa na injury za mara kwa mara, kitu ambacho watu kuenjoy kile kipaji chake tena inakuwa ni vigumu. Sema Federico Chiesa hana injury zile kubwa sana kama stage aliyofikia Neymar Jr. Na Federico Chiesa akamalizia kwa kusema, ninafurahia kuwa katika klabu ya Liverpool kwa sababu ni moja ya klabu kubwa duniani. Ni kweli, kutokana na until right now Liverpool wana makombe 6 ya UEFA Champions League, ambapo namba 1 ni Real Madrid akifuatiwa na AC Milan, yeah, then ndo anakuja kina Liverpool, kina Barcelona. Yeah, kwa hiyo Liverpool ni moja kati ya timu kubwa hata pale Uingereza. Ikija kwenye matitle ya Europe anaongoza yeye, lakini ikija title za ligi anaongoza Manchester United. Lakini tukitoka huko tukienda kwenye matokeo ya jana, nilikwambia kwamba matokeo ya Europa jana nitakutajia game za Europa, lakini kesho tutakuja kuongelea matokeo Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima. Sasa Mwenyezi Mungu katupa uhai na uzima, katupa hiyo ofa ya kuwa na uhai siku ya leo. Sasa game za jana, AS Roma dhidi ya Eintracht Frankfurt. AS Roma aliweza kuibuka kwa bao 2-0. Ajax dhidi ya Galatasaray, Ajax aliweza kuibuka kwa bao 2-1. Anderlecht dhidi ya Hoffenheim, moja kati ya best game ya hii inaitwa piga ni kupige, ambayo Hoffenheim aliweza kuibuka kwa bao 4-3, lakini Athletic Club dhidi ya Victoria, Athletic Club aliweza kuibuka kwa bao 3-1, lakini Dynamo Kiev dhidi ya RFS, Dynamo Kiev waliweza kuibuka kwa bao 1-0. FC Midtjylland dhidi ya Fenerbahce waliweza kutoka sare ya 2-2. FC Twente dhidi ya Besiktas, Besiktas aliweza kupigwa kwa bao 1-0. FCSB dhidi ya Manchester United, Manchester United aliweza kushinda kwa bao 2-0. Ferencvaros dhidi ya AZ, Ferencvaros aliweza kushinda bao 4-3. Yeah. Lakini Lyon dhidi ya Ludogorets walitoka 1-1. Maccabi Tel Aviv dhidi ya FC Porto, FC Porto aliweza kuibuka kwa bao 1-0. Nice dhidi ya Bordeaux walitoka sare ya 1-1. Olympiacos dhidi ya Qarabag, Olympiacos aliibuka kwa bao 3-0. Rangers dhidi ya Union, Rangers waliweza kuibuka kwa bao 2-1.
Real Sociedad dhidi ya PAOK, Real Sociedad aliweza kuibuka kwa bao 2-0. SC Braga dhidi ya Lazio, SC Braga aliweza kuibuka kwa bao 1-0. Slavia Prague dhidi ya Malmo, Slavia Prague na Malmo walitoka sare ya 2-2. Tottenham dhidi ya Elfsborg, Tottenham aliweza kuibuka kwa bao 3-0. Lakini kwa upande wa gemu za leo, La Liga kutakuwa kuna gemu ya La Liga ambayo itakutanisha Leganes dhidi ya Rayo Vallecano, ni gemu hiyo tu moja. Lakini kwa Serie A pale Italy, kutakuwa kuna gemu ya Parma dhidi ya Lecce ambayo ni gemu hiyo tu moja. Lakini kwa upande wa pale Ujerumani Bundesliga, kutakuwa na game ya Werder Bremen dhidi ya Mainz 05 ambayo ni gemu moja. Lakini pia kwa upande wa Ligi 1 pale Ufaransa, kutakuwa kuna Montpellier dhidi ya Lens ambayo ni gemu moja. Hakutakuwa kuna gemu yoyote ya Uingereza. Ulikuwa nami bin_Yusuf23. Kipindi chetu cha Dondoo inakuwa Jumatatu mpaka Ijumaa. Tutakuwa tunaongelea masuala ya michezo ya dondoo. Jambo la msingi na la muhimu, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Lokoma TV, maana ndo jambo pekee litakufanya wewe uweze kupata masuala yote ya kimichezo na ya kimichezo kumradhi na kiburudani. See you until the next time.